Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wanaingia kwenye mambo mbalimbali, na ujue ujana ni ulimwengu wa maswali. Kuna maswali 39 ujanani. Swali la kwanza, uwepo wa Mungu. Na inabidi vijana wajibiwe maswali yao. Wakati mwingine hawajibiwi. Sisi wachungaji kazi yetu ni kuhubiri tu, nendeni kwa amani ya Bwana. Ana amani anaenda, hana ataenda, ataipata Jumapili ijayo. Lakini bado ana maswali ujue. Vijana ni ulimwengu wa maswali. Haturuhusu mazungumzo, maadili yetu yanakataza, imani zetu zinakataza. Piga makofi unapiga tu, wala ulizi kwa ajili ya nini. Daka mumeo unadaka kwa imani, wala ulizi unamdaka kutoka wapi. Kwa hiyo utamaduni wa namna hii ambao hauruhusu mazungumzo, kupata majibu sahihi, utamaduni wenye siri. Vijana sasa wakati mwingine hawaendi kwenye nyumba za ibada, lakini wakati mwingine nyumba za ibada sadaka nyingi, unazunguka kama roundabout, sadaka 5, kijana ana BUKU ya bodaboda haendi. Kwa hiyo mambo yako mengi. Lakini jambo lingine ambalo linaleta shida, hayo mambo ya siri yetu sisi tunaficha siri sana. Na Biblia inasema Mfalme Suleiman, nampenda sana Suleiman, katika Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza anasema apendaye mafundisho hupenda maarifa. Hapa tumekuja kupata maarifa. Hakuna mafundisho. Wanapoingia kwenye mabadiliko, ujue mabadiliko ni wazimu fulani. Kuna mihemko ya aina 5, ya aina 4, kuna urafiki wa aina 6, kuna vipimo 10 vya uchumba. Nani atamwambia? Na huwezi kumuuliza hata binti yako, una mtu anakunyemelea, kishaingia kwenye mabadiliko. Unaona aibu, huwezi kumuuliza sisi, bwana njoo, hakuna mtu anakunyemelea, anakukonyeza, wewe unaona aibu hii. Lakini yeye ni uwa tayari. Hata hapa unaweza tukatazamana hapa na mtu ukammezea fundo la mate mtu hapa hapa. Ukasema da, huyu demu, unaona? Ukammezea fundo la, ndio uhalisia wapendwa. Haya mambo yetu ya siri siri haya, hatuna ukaribu wa mazungumzo kwenye ulimwengu wa ujana. Sasa badala ya kupata jawabu anapata majibu. Haya, bange ni jibu, dawa za kulevya ni jibu, ukahaba ni jibu, kuua ni jibu la maswali ya maisha. Lipo jawabu. Tafsiri yake 4 jumlisha 4 unaweza ukaandika jibu 2, japokuwa umekosa lakini ni jibu 2. Jawabu ni 8. Hatuna nafasi ya mazungumzo sana kufuatana na mila na tamaduni zetu. Suleiman anasema kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 10, pokea maarifa na hekima kuliko fedha na dhahabu. Mimi nimechimba dhahabu Chunya, nimechimba Tanzanite Arusha, nilikuwa sina maarifa, hela yote imepotea. Nimekwenda kula bata nikabatuliwa. Maisha unaona. Maarifa nikawa sina. Kuanzia ngazi ya familia tutie maarifa ya ufahamu kwamba mtu anataka kukuoa unamjua, kwa sababu mabinti na vijana wetu wanaanza kupenda kabla ya kumfahamu mtu. Na ukikosea kuoa na kuolewa, wanasheria wote wametoka ngazi ya familia, polisi ametoka ngazi ya familia, profesa ametoka ngazi ya familia, mchungaji ngazi ya familia. Ukikosea kuoa na kuolewa, sawa sawa umepanda gari la mkaa. Gari la mkaa huharibiki vikao kila wakati. Na mkaa hauwi mkaa safi, unakuwa mkaa bora. Huwezi kuandika hapa tunauza mkaa safi, haitatokea duniani mkaa safi. Mkaa unakuwa bora. Kwa hiyo ili tupone hii, tutoke kwenye tamaduni za siri, tuzungumze. Na bahati mbaya watoto wetu ule umri wa maswali wanaondoka nyumbani, wanaenda sekondari, wanaenda vyuo vikuu, wanaondoka nyumbani. Kwenye ulimwengu wa maswali wanaenda kuulizana wageni watupu. Ukiwa duniani wao ni wageni, badala ya sisi wenyeji wanaulizana wageni watupu. Ukija nyumbani kwangu wewe mgeni, hata washroom mpaka nikuonyeshe. Ukifungua ovyo utaingia chumbani kwangu mpaka nikuonyeshe, unajua. Kwa hiyo dunia hii tukae, tuanze sasa kurudi, tukae kama hivi, unajua. Zile changamoto za kimaadili tuzieleze kwamba huyu ana thamani, watoto waulize maswali, familia zetu waulize maswali. Mtu anayetaka kumuoa ajue anamfahamu vizuri. Sio uchumba wa wiki moja wiki mbili, msichana anataka kuolewa miaka 22. Huyo bado mtoto, atamkuta anaruka kamba. Kutunza mke na mume zaidi ya kurusha ndege ya kivita Ukraine. Kumtunza mtoto wa mama mkwe mwenye ndevu amekataliwa kwao sio mchezo. Anakoroma mikono yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kulala naye huyo sio mchezo. Tutie ufahamu, tutie maarifa, tuzungumze nao. Yale maadili yanayotuzuia tusizungumze nao, maadili ya kuona aibu tuyaondoe sasa. Wazazi wachukue nafasi walio karibu, walimu wachukue nafasi, vyombo vya habari vichukue nafasi, mitandao hii ichukue nafasi kuwafundisha watoto wetu kuweka ufahamu katika kila eneo. Paulo anamwandikia Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, atakupa akili katika mambo yote. Mfalme Daudi anaandika kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100, heri mtu apataye hekima, heri mtu apataye ufahamu. Biashara yake ina thamani kuliko muuza fedha, ina faida kuliko muuza dhahabu safi.
Tuweke elimu, tuondoe visirisiri hivi, tuondoe aibu aibu hii, tuzungumze nao kuanzia ngazi ya kanisa. Wa vijana wanapoingia kwenye bare, makanisa yatengeneze makongamano ya kuzungumza nao katika kila eneo, hasa eneo la familia. Hasa hicho ndio kiwanda cha kwanza cha Mungu. Eneo la familia likiharibika, nimemwona profesa analala kwenye kibanda cha mbwa, sio mchezo. Hakuna cha profesa kwa mwanamke. Ndio maana ikifika jioni, tii sheria bila shuruti, unavua nguo zote, unatii sheria bila shuruti, hakuna ujanja. Pendo la mke na mume ni pendo la wazimu. Ukifika jioni unakuwa kichaa, unajua. Biblia inaandika moyoni mwa mwanadamu mna wazimu kwenye Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3. Jioni nyote hapa mnavua nguo wote, vichaa wote jioni. Tuna mchezo na pendo la wazimu, hakuna cha mchungaji, hakuna cha kola. Mungu atusaidie kuweka ufahamu na maarifa kuanzia ngazi ya familia. Polisi hapati mimba, polisi haipati mimba, unapata mimba ninyi. Polisi haina familia, watu wa sheria hawana familia. Turudi ngazi ya familia na kule ambako nyumba za ibada tunawapata watu bure. Kwanza wanakuja sadaka ya muda, wanakuja sadaka ya hela, sadaka ya nyimbo. Hao ndio walikuwa raha kwetu kuweka ufahamu na maarifa. Habari ya mbinguni tusubiri kwanza tuelewane hapa. Mbinguni kama hapa tuelewani, mbinguni tutakaa wapi?
Asante sana Pastor. Lakini nataka hapo tusitoke kwenye dini. Ni kitu ambacho kimekuwa kikileta changamoto kubwa sana. Hasa tunapokuwa tuna wahanga wamekuja, hawajauawa bado. Wamekuja, anasema mimi mume wangu kanipiga, jicho linaning'inia, mume wangu kafanya hivi. Naomba jamani, nitaongelea mifano ya wanawake, japo najua kuna wanaume majasiri jana wameenda Clouds kusema nao wanapigwa na wake zao. Wanaume pia wanapitia vitendo vya ukatili. Kwa hiyo lakini nitatumia mifano ya wanawake zaidi. Anapigwa ametoka jicho. Ukimwambia sasa hapa inabidi huyu mwanaume amekupiga mara nyingi, umwachane. Anakuambia mimi unajua Mkristo, dini yetu hairuhusu kuachana. Na dini imekuwa ikiwa sababu, hata ukiangalia kwenye taarifa yetu ya tulioizindua leo, dini pia imekuwa sababu ambao wanawake wengi wamepelekea kuuawa na wenza wao, kwa sababu anasema dini haitaki tuachane, dini haitaki talaka. Je, tunataka tupate ukweli. Je, inawezekana? Maanake ni swala la imani najua, lakini kwa sababu imani imekuwa kisababishi cha kuendeleza ukatili, tupate kusikia kwa maoni yako, unahisi kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika?
Oh. Sasa hapo uelewa ndio mdogo sana, kwa sababu ndoa si ya kanisa, ndoa pia ni ya serikali. Hata lile tangazo la ndoa ni ya serikali. Cheti cha ndoa kinachofahamika sana na cha maana cha serikali. Ukiwa na cha kanisa tupu hupati msaada. Kwa hiyo kama kwenye mambo ya imani huku unapata shida, unarudi tena kwenye serikali, na dini haitoi talaka. Inatoa talaka serikali. Upande wa pili mtu anarudi huko, sisi hatuna shida. Kama mtu anataka kukua. Zamani tuliwatenganisha wakae kwa muda mrefu, wafikiri, akili zao zirudi vizuri. Wakati mwingine walikuwa watoto juu. Maana ndoa ina vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza tangu mmeoana 0 mpaka miaka 15, kipindi cha kununa, mnashindana kununa. Ulitengeneza mwanamume wa udongo na mwanamke wa udongo, mvua imenyesha, unaona chuma chakavu. Kipindi cha pili mkiingia miaka 40 kwenye ndoa. Kipindi hicho mwanamke ulimnyang'anya uhuru wake, alikuwa na watoto, anahangaika na watoto. Watoto na mama yao wanakuja kushtaki kwako wote, wewe unakuwa chifu. Ngoja watoto wakue, anakurudia wewe first born. Atakuuliza maswali, hata kama wote mko ndani anakuuliza anayepita nje nani, mwambie kibaka huyo ndo ataelewa. Ndio maana kila wakati anakuuliza uko wapi, anatafuta mtoto. Mimi miaka 40 nachoka, naanza kuficha hela, mkali amri moja. Hizo ni tabia za umri. Sasa inahitajika kama kuna migogoro, kuna dini na serikali. Hapa ndipo inapotakiwa elimu. Hawa watu wa sheria hawa pia washirikishwe wakati wa kufungisha ndoa. Sisi washirikishwe, watoe elimu. Kuna dini na serikali. Serikali inabaki kama msajili wa mambo ya dini, itazungumza nini? Sisi huko kwenye serikali hatuna habari kwa mambo ya sheria. Ndio maana uone hapa natoa vifungu vya sheria, hapa natoa vifungu vya Biblia inasemaje? Bila ya kuathiri neno linasemaje. Basi kwetu sisi kuachana ni laana, lakini kwetu sisi kuachana Mungu anawachukia. Malaki sura ya 2 mstari wa 16. Lakini serikali inasemaje? Pia serikali ipo. Na ndoa hii hujafungisha kwenye dini tu, una vyeti viwili, kimoja cha dini, kimoja cha serikali. Kumbe cha serikali cha nini? Kama ungetaka cha dini tu. Kwa hiyo rudi huko upande wa serikali, wakupe karatasi yako, wakupe talaka yako, usonge mbele. Kama unataka kuuawa au unataka kumuua mumeo, mtasonga mbele. Habari ya dini Mungu atawajueni mbinguni, sio sisi.
Asante. Asante.
Mimi sifungi ndoa ujue, anafungisha ndoa ni Mungu. Mimi ni shahidi.
Anayefungisha ndoa ni Mungu.
Habari ya ndoa mtaelewa, mimi shahidi tu.
Nyie mnataka kuachana, mtajuana na mwenye ndoa yake mbinguni. Hapa rudi kwa serikali walikuandikishia. Kama nao watakwambia vumilia, na ndio amekwambia ndoa sio uvumilivu. Uvumilivu ni jela. Ndoa ni furaha. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9, uishi kwa furaha na mke wa ujana wako uliyempenda siku zako za ubatili. Kama vile mlikuwa mnaitana wow, darling, sweet, baby, sugar. Mtu mzima kama mimi unaniuliza umekula? Kwa nini nilikuwa nakula wapi? Kwenye uchumba mtamu. Unaniuliza umelala? Uchumba mtamu kuliko ndoa. Uchumba unakula mate kama juisi ya Bakhresa. Wewe. Kwa hiyo nyinyi kama hapa kwenye dini mmeshindana, rudini mwenye cheti aliyekupa serikali. Una vyeti viwili. Rudi upande ule, akikuruhusu kuachana, sisi ni mashahidi tu, mbinguni utaelewana huko na Mungu. Sisi haituhusu. Mimi sio sekretari wa Mungu.
Asante, asante Pastor. Sasa najua watu, najua tunapiga makofi, lakini najua mna vitu sana vingi ambavyo mnataka kuuliza. Lakini nitamuuliza dada Hilda hapa swali, unijibu tu dakika chache, dakika moja, ili tuweze kupata muda pia kujumuika na wenzetu. Unahisi ni changamoto gani kwenye digitali ambazo wanawake wanapitia?
Asante.
Na teknolojia yote ni zipi ambazo unahisi?
Kuna changamoto nyingi sana ambazo wanawake wanapitia kwenye digitali na teknolojia. Jambo la kwanza ni kwamba wanawake kwanza, kutokana na hizi mila na desturi wanakosa nafasi ya kumiliki. Yaani hawana nafasi ya kumiliki. Mimi nafanya kipindi kila wiki Sauti Zetu, unapata message, labda unapata message 200. Katika message 200, asilimia 75 wanakuambia wametumia simu za waume zao. Kwa hiyo kama tulikuwa tuna mada ya ukatili, mtu anakupigia, anakutumia message, mume wangu ananifanyia ukatili, kwa namba ya mume wake, anakuambia usinitafute mpaka nitakapokutafuta, hii ni namba ya mume wangu. Kwa hiyo hicho ni kinani cha kwanza, hawamiliki. Kwa hiyo hata kitendo cha kumiliki simu kwao hatakiwi kumiliki. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini kupata, kwa hiyo hawapati taarifa kwa sababu hawana hizo simu, hawana huo utandawazi, kwa hiyo hawapati taarifa, hawajui ni nini kinaendelea, wanabakia pale pale kwenye swala la mila na desturi na nini, hawapati vitu vipya. Wakati wanaume wanapata vitu vipya kwa kupitia simu zao, wanaingia kwenye mitandao, wanaingia kwenye nini. Na hiyo swala la elimu, lakini wanawake
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.